Mrembo Jike Shupa ameamua kumtolea uvivu msanii wa muziki wa Bongo Flava Jux kwenye mtandao wa Instagram baada tu ya kusikiliza majibu ya Jux kwenye interview aliyofanya jana na Bongo 5. Of course Jux jana alifanya interview na akaulizwa kuhusu yale ambayo yako on trending, na ukizungumzia swala ambalo liko on trending leo hii Tanzania kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusu Master J na Alikiba. So Jux aliulizwa kuhusu msimamo wake juu ya kile kinachoendelea kati ya Alikiba na Master J kwenye mitandao ya kijamii. Mwandishi wa habari alitamani kupata comment ya Jux kwamba vipi kuhusu kauli za Master J kudai kwamba Bongo hakuna wasanii ambao wanaimba bali kuna wabanapua. Yeye kwa upande wake anasemaje na kile ambacho Master J alisema kuhusu Alikiba kwamba ni msanii ambaye anabana pua na kama kumshindanisha asishindanishwe na Bien bali ashindanishwe na wanaoimba nyimbo za Kihindi. Sasa kwa upande wa Jux yeye alijibu kwamba anaheshimu sana maoni ya Master J. By the way, Master J ni legend na haoni kama kuna kibaya ambacho Master J alisema. Kwa upande wa yeye kama Jux, endapo Master J angeongea kitu ambacho ni kibaya kwake, basi angechukulia kitu hicho hicho kuendelea kuweka juhudi ili aweze kufanikiwa zaidi. Na kama angezungumza kitu cha kweli, basi angekuwa amemshauri vile vile, angeendelea kujifunza kupitia maneno ambayo ameambiwa na Master J. So yeye asinge react chochote kibaya cha kumjibu Master J vibaya, kwa sababu anajifunza kutokana na maneno mbalimbali ya watu. Hivyo ndivyo alivyojibu Juma Jux.
Kauli ya Master J inauia ugumu gani kusema kwamba wasanii wa Tanzania wanakuwa wanabana pua sana?
Namheshimu sana Master J, ni producer mkubwa sana ambaye tumemwangalia. Unajua maoni yake na heshimu. Na naamini kila anachokisema kina maana ndani yake ukikiangalia. Mimi am a positive person. Mtu yote anaosema kitu sikiangalii kwenye ubaya, tunakiangalia kwenye uzuri. Kwa hiyo kama kasema vile, na kuna vitu ambavyo inabidi tujifunze kutokana na kitu ambacho amekisema. Kama wewe ni bora, basi kuwa bora zaidi. Kama wewe sio bora, jitahidi uwe bora. That's it.
Kwa maana hiyo Jux unaungana na kauli ya Diamond Platnumz aliyosema jana kwamba yeye anatumia maneno ya Master J kujirekebisha kimya kimya.
Yeah, mimi sio Master J tu. Mtu yeyote ambaye ananiambia kitu sikichukulii positive, I mean negative. Nakichukulia kama changamoto ya mimi kuboresha. Kama anakisema ni cha uongo, basi nitaendelea kufanya niwe bora zaidi. Kama ni cha ukweli, basi nitajiboresha zaidi. Kwa hiyo everything is positive. At the end of the day, we have to do something good. Yoyote awe Master J, awe mtu yoyote mwingine, ni vile vile tu, ni maneno yote ambayo yanakuja inabidi uyaangalie, atakuwa na maana yake ndani.
Hongera sana Jux, hongera sana kwa tuzo, hongera sana kwa timu nzuri.
Okay. Thank you.
Baada ya video clip kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, Jux akijibu kuhusu sakata hili la Master J na Alikiba, ambapo yeye ameonyesha kuwa upande wa Master J, Jike Shupa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe usomao hivi: kuna upinde mwingine anahojiwa kama anacheka wakati yeye asimamishi mpaka atiwe vidole, ndio maana aliachwa na Vanessa Kwendra. Yeyote ambaye yuko na upinde, mimi najua mpinde mwenzie, pie hamjatukera mbwanye. Hivyo ndivyo alivyoandika Jike Shupa kupitia Instagram page yake. So na yeye kiupande wake ameamua kusimama na kaka yake, ameamua kusimama na msanii wake pendwa Alikiba, na anaendelea naye kurusha makombora. Anasema kwa yeyote yule ambaye atasimama na Master J basi anajua ni upinde mwenzie, na hivyo na yeye atakula za uso. Kwa hiyo hayo ambayo yanaendelea, mimi nikuombe hakikisha una follow, subscribe YouTube channel yetu pia, ili tuendelee kupeana update mbalimbali juu ya mambo yote ambayo yanazidi kutrendi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii.